Kazi kwako.
Asante, naona leo huna porojo. Naam, karibu mtazamaji wa TBC katika habari za michezo na burudani. Mimi ni Jane John. Hali ya mwenyekiti wa chama cha mchezo wa netiboli hapa nchini Anna Kibira imezidi kuimarika baada ya kuugua ugonjwa wa kupooza wakati akiwa katika mashindano ya muungano huko visiwani Zanzibar, huku akisisitiza kuwa ataendelea kuwa kiongozi wa mchezo huo. Mwandishi wetu Catherine Nyoni ameandaa taarifa ifuatayo.
Ugonjwa wa kupooza ulimkuta mwenyekiti wa Chaneta akiwa visiwani Zanzibar mwaka jana wakati wa mashindano ya kombe la muungano mchezo wa netball. Tumetembelea katika hospitali ya chuo cha polisi ambako anafanyiwa mazoezi ya viungo mwenyekiti huyo. Anna Kibira anasema hali yake inaendelea vizuri.
Na naendelea vizuri, nasema hali yangu nilivyoanza na sasa tofauti, namshukuru Mungu.
Kutokana na hali yake, je, yuko tayari kuendelea kuongoza mchezo wa netball?
Mchezo wa netball mimi sio mchezaji, ni kiongozi. Naweza kabisa, na naomba Mungu baada ya hali hivi sasa naweza nikafanya kitu, nitaendelea kuhudumia mpaka hapo nitaposema napumzika.
Kwa nini usiache kuongoza kutokana na hali yako?
Ongoza bado naongoza muda mwakani uchaguzi, lakini mimi nasema nitaendelea kuongoza mpaka hapo nitaposema basi, lakini so far naendelea na natoa ushirikiano kwa wenzangu. Kama sasa kuna clubs daraja ya kwanza ambayo inaanza mwezi ujao, club zote nazijua kichwani, ziko 23 na nimediriki kupeleka barua kwa klabu nyingine ili waweze kujua mashindano yatapoanza huko Morogoro.
Kwa upande wake, mtaalamu wa tiba ya mazoezi ya viungo Jeremia Mkaluka amesema hali ya mgonjwa inaendelea vizuri, huku mganga mkuu wa chuo cha jeshi la polisi na mrakibu msaidizi wa jeshi la polisi Mohamed Chilabo amezungumzia hali ya matibabu.
Ya mwenyekiti wa chama cha Netball Tanzania nimempokea hapa akiwa kweli hali yake sio nzuri, pia ameruhusiwa kutoka Muhimbili. Nimeanza naye hapa akiwa anafanya mazoezi, lakini nashukuru Mungu kwa sasa hivi anaendelea vizuri kama mlivyomuona sasa hivi ameanza kutembea, amekuja hapa akiwa hawezi kutembea.
Hatuna ubaguzi. Nafikiri kitu kikubwa, wale raia wema wanapokuwa na matatizo tunawapokea kwa mikono miwili na tupo tayari kushirikiana nao na kuwarudisha katika afya zao.
Kibira anaendelea na mazoezi ya kwenda na kurudi katika hospitali hiyo ya chuo cha polisi. Catherine Nyoni, TBC, na ripoti michezo kutoka Dar es Salaam.